GoldineAchudi bado ni naye, tunajadili mawili matatu kuhusiana na utovu wa nidhamu katika shule zetu mbalimbali na vilevile kijumla miongoni mwa kizazi cha sasa. Bila shaka tunajiuliza maswali mengi, kipi kinajiri? Na wewe pale ulipo mtazamaji, sijui unahisi vipi kuhusiana na hali hii, kitu gani ambacho ni cha tofauti ambacho kinafanyika? What has changed? Unaweza ukasema katika jamii ni kitu gani kimebadilika, ndio maana tunaona visa hivi vingi kweli kweli vya utovu wa nidhamu. Tuulize, how do you balance?
Ndio,
Unaweza ukabalance vipi kama mzazi? Mwisho wa siku unataka kuweza kutafuta riziki, unataka kwenda pale kazini, wakati mwingine labda ni kazi ambazo unasafiri, unakaa pale wiki nzima. Kuna kina mama ambao wanafanya catering, wanakwenda kule hafla ya maziko kuanzia Wednesday mpaka Saturday, Sunday ndio wanarudi pale katika boma.
ndio, ndio,
Mme labda anakaa kule Nairobi, watoto wanakaa peke yao. Sasa ni vipi utabalance? Mwisho wa siku unataka vile vile kuweza kupata riziki.
ndio. Asante. Hilo swali kidogo linaleta utata kwa sababu lazima wazazi watafute, lazima watafute riziki ili hata huyu mtoto anapoketi pale nyumbani apate chakula, ili huyu mtoto hata anapoenda shuleni apate ada. Ni swali zuri na pia lazima ujue kwamba sio muda wote watoto wanakuwa pale nyumbani. Kinyume na kipindi cha corona ambacho pia wazazi wengi walikuwa wanafanyia kazi zao nyumbani, watoto wanakuwa na wao pia wapo shuleni. Wanapokuwa shuleni wapo kwenye mazingira tofauti na pia wapo chini ya usimamizi tofauti. Wanaporudi pale nyumbani, sio siku zote ambazo mzazi anakuwa kazini na sio siku zote ambazo mtoto anakuwa anafanya makosa. Tusitengeneze ile notion ambayo unaweza ukadhani ya kwamba every day mtoto anafanya makosa, kila siku mtoto anahitaji kufokewa, kila siku mtoto anahitaji reprimanding. Kile ambacho tunapaswa kujua, kosa linapotokea ambalo hatuwezi tukazuia, sisi sote ni wanadamu, anakosea hapa na pale. Changamoto inapotokea kama hiyo, mzazi anapopata ule ujumbe anahitaji kuishughulikia papo hapo, asisubirie kwamba oh, sijui swala liwe gumu au liwe kubwa kiasi gani ili alizungumzie. Mzazi hata kama yupo mbali anaweza akapiga simu. Mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Siku hizi kuna video calling, siku hizi kuna mobile phones, Facebook, WhatsApp, social media, the internet. Anapogundua kwamba mwanafunzi amefanya kosa au mtoto wake amefanya kosa, anahitaji kumpigia simu na kumwambia kwamba hiki na kile umekifanya, naomba nikusikilize. Pia ni vizuri sana kuwasikiliza hawa watoto. At some point wengine wanaenda wanajinyonga, alafu wanasema ya kwamba mzazi hakunisikiliza, labda angenisikiliza angejua hiki na kile. Kosa linapotokea, msikilize huyu mtoto and then umpatie ushauri unaohitajika. Kama ni adhabu inahitajika kutolewa, basi itolewe adhabu hiyo na itolewe kwa kiwango kizuri papo hapo. Na kama yuko mbali, anaweza akasafiri akaja, yule ni mtoto wake, huwezi kuniambia ataketi mbali muda wowote. Na kama mzazi hayupo, ndio maana tunataka mtoto awe mali ya jamii. Ndio maana kama yule mzazi hayupo, kuna shangazi ambaye anaweza kuwepo, kuna anko ambaye anaweza kuwepo, kuna jirani ambaye hata labda ni kama mama. Ndio maana zamani tulikuwa tunaona mtu yote ambaye ni mkubwa kwako unamwambia shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo shangazi, unamsalimia hivyo kwa heshima. Sasa hivi hata hizo salamu hazipo. Kwa kiwango fulani kumuita yule mtu mzima mwenye umri mkubwa kwako, kumuita baba ilikuwa inaleta heshima, kumuita mama ilikuwa inaleta heshima, na ungeogopa kufanya kitu kwa maana yule mzazi, yule mtu wa karibu, yule mtu mwenye umri wa kukuzidi, kama ungefanya kosa unamuita baba, unapata ule uoga, utafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hata kama mzazi yupo mbali, kuna watu wengine wenye uwezo kama huo ambao wanaweza kushughulikia changamoto kama hizo.
Japo kuna mjadala mkubwa vile vile kuhusiana na watu hao ambao wanakuzidi umri, wanastahili vile vile heshima hizo.
Ndio,
Nilivyosema awali, wengine wanageuza watoto hao kuwa kitoweo, mpata sijui anko sijui mfanyaje, baadhi ya mambo ambayo wanajihusisha nayo labda si mfano mwema, lakini anyway that we had already discussed.
ndio,
Najua you are well traveled lady, umekuwa Tanzania wakati fulani pale. Mfumo wetu wa Kikenya unaweza ukasema vile vile unachangia kwamba Kenya ni taifa ambalo labda limeiga sana maisha ya kimagharibi, kimavazi, kimtindo, kimziki kwa kiasi kikubwa.
ndio.
Unaweza ukasema ukilinganisha kwa mfano na taifa kama Tanzania, kwa kiasi fulani vile vile linaathiri utovu huu ama kuongeza visa hivi vya utovu wa nidhamu.
Asante sana, swali zuri. Na unaponiuliza hilo swali na kuja kwenye changamoto au issue ya utandawazi, tunaita globalization. Utandawazi ni kitu kizuri, kimeleta maendeleo mengi, lakini pia hicho kitu kina side effects, kina negative effects. Hizi effects au hizi changamoto ambazo zimekuja zina madhara hasi na chanya. Kwa hiyo haya madhara hasi ambayo tunapata kuyaona, mojawapo ikiwa the impact of social media. Watu wetu na jamii kama ujumla, tunaona vitu vingi ambavyo vinafanyika In the Western world, nchi za nje, ikiwemo mavazi, ikiwemo jinsi ya kuzungumza, ikiwemo heshima kwa ujumla, utamaduni wetu ambao tunauacha, tunauweka pembeni, heshima yetu ambayo ilikuwa inatutunza kama jamii za Kiafrika, kule kusalimia. Wakati mwingine naona Tanzania wanasalimia, wanapiga goti, heshima kabisa. Mavazi pia yanachangia, vitu vingi sana vinachangia. Naona ya kwamba hata filamu tunazozitazama zinatuathiri kwa ukubwa sana. Sana sana nilichokiona kule cha utofauti, cha kwanza ni mavazi, cha pili ni heshima, heshima kwa ujumla na heshima ya kuheshimu vitu vingi, kuheshimu wazazi wako katika jamii, kuheshimu ndoa yako, kuheshimu mahusiano yako, na hivyo ni vitu ambavyo unavipata kutokana na mafunzo ya maadili ambayo sisi tunakosa, wengi wetu tunakosa, mafunzo ya kujitunza, mafunzo ya kujiheshimu kama mwanamke katika jamii, kama binti katika jamii, napaswa kufanya kipi, ni kipi sipaswi kukifanya. Asante sana.
Swala la foundation, kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba kwa mfano sasa hivi tunazungumzia early pregnancies, watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa na labda wanazaliwa na watoto wenzao.
Ndio. Sawa.
Are we also likely kuweza kupata matokeo yake in terms of visa vya utovu wa nidhamu, watoto ambao labda hawana msingi thabiti wa malezi, labda mama ndio anamlea mtoto ama anamlea na anamwachia nyanya kule nyumbani, nyanya mwenyewe labda umri ushakwenda kweli kweli. Unahisi kwamba vile vile madhila mengine kama hayo yanazaa madhila mengine katika siku za usoni?
Ndio.
Na how are we going to handle this? Because apparently if you'll say yes, then that means this is a bomb ambayo inangoja kuweza kulipuka miaka 15, 17 ijayo, wakati watoto wao watakuwa katika shule za upili.
Asante. Unapozungumzia kuhusu hiyo changamoto, umeleta ishu ya mimba za mapema, watoto, early sexual debut, watoto au vijana kuanza kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Hivyo ni vitu ambavyo sisi kama kikundi chetu cha Return of Sisterhood Support Group ambayo tumekuwa tukizunguka katika shule tofauti tofauti tokea mwaka wa 2010, tukizungumza na vijana wadogo, tukizungumza na wasichana, tukizungumza pia na wavulana, tusisahau watoto wa kiume. Tumekuwa tukizungumza nao kuhusu issue ya early sexual debuts, HIV and AIDS, environmental responsibility na pia early pregnancy. Changamoto hiyo yani ni topic kubwa sana ambayo nadhani tunapaswa kuitengea siku yake. Licha ya hayo ni kitu ambacho kinaibuka kutokana na utovu wa nidhamu, ukosefu wa maadili katika jamii, na hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaibuka kutokana na vingine. Ndiyo nimeona leo acha nijihusishe na mapenzi. Baada ya kujihusisha na mapenzi bila kinga, without condomizing correctly and it's CCC, lazima utumie kinga, na usipotumia hiyo kinga ndio unapata ya kwamba unaanza kuwa na early pregnancy. Lakini tunakuwaje na changamoto ya early pregnancy ambalo sasa hivi kaka Dalmus tunaenda kukuwa na mlipuko mkubwa sana wa early pregnancy. Sasa hivi tunaangalia shule kuungua, tunaangalia mabweni kuteketea, tunaangalia watoto kukataa kukaa shuleni na kuja nyumbani. Ndani ya mwezi mmoja au ndani ya mwezi miwili, kaka Dalmus nakwambia hapa kwenye Staftahi ya kwamba tunaenda kuwa na kesi nyingi sana, kesi za magonjwa ya zinaa, kesi za HIV and AIDS na kesi nyingi sana za watoto kuwa na mimba za mapema. Changamoto kama hiyo tunapaswa kuiangalia kama jamii. Ndiyo tunaweza tukakataa, oh, they are not having sex, watoto hawafanyi vitu kama hivyo, lakini ni kitu ambacho tunahitaji kukiweka wazi. Tunahitaji kusupport organizations na institutions kama Family Health Options Kenya ambayo imekuwa ikizungumzia kuhusu issue ya sex among the youth, na pia tuangalie ni mbinu gani ambayo tunaweza kuitumia kama jamii, jamii iliyopo na utandawazi, jamii ambayo ina mambo mengi sana. Kuna matatizo mengi ambayo yanaikumba jamii kama ni capitalism ambayo imezidi, yani kuna mambo mengi sana ambayo nikianza kuyazungumzia leo hii naweza nisiyamalize, lakini jamii kama jamii tunapaswa kuiangalia hiyo kama changamoto na tujue ni mikakati gani au ni mipango gani, ni campaigns gani ambazo tunazifanya, ni advertisements gani ambazo tunazifanya ambazo zinasaidia vijana wetu kuepukana na changamoto kama hizo. Asante.
Goldine, wakati mwingine ninapozungumza na msikilizaji upande ule wa Changamka saa 10 hadi saa 1 nikiwa na rafiki yangu pale Nyam, baadhi ya wasikilizaji hunikosoa sana ninapotaja kondomu, ninapotaja ngono za mapema, ninapotaja baadhi ya maneno.
Ndio. Ndio.
Ni wakati gani mzazi anafaa kuanza kuzungumzia sexuality na masuala yanayohusu ngono na watoto wake? Which is the right time?
Asante. Naona ya kwamba we are almost deviating, lakini haya ni mambo ambayo yanaikumba jamii Na kama mwanasosiolojia unapoanza kuzungumzia utovu wa nidhamu, ni lazima utaingilia mambo ya sexuality, utaingia mambo ya early sexual debut, utaingilia mambo mengi sana. Kwa hiyo hapo zamani hakukuwa na haya mafunzo hakukuwa na mafunzo ya HIV and AIDS, hakukuwa na mafunzo ya early sex kwenye curriculum yetu ya shuleni, lakini sasa hivi namshukuru Mungu ya kwamba with the new CBC ambayo imekuwa CBE ambayo imekuwa introduced, tunapata ya kwamba wanafunzi wanaanza kufundishwa kuhusu early sexual debut, wanafunzi wanaanza kufundishwa kuhusu mambo ya mapenzi, mambo ya ngono mapema sana wakiwa shuleni, na nadhani at the level of class grade something there tayari wameshaanza kuzungumziwa. Wanapofundishwa kuhusu magonjwa ya zinaa, lazima kuna topic ambayo inazungumzia hayo, na tusingoje tu wafundishwe shuleni. Wakati mwingine hata kama mzazi, keti na mabinti zako, keti na watoto wako wa kiume, zungumza nao kuhusu haya mambo. Tunaficha sana, tunaweka sana in brackets, na hawa vijana wetu, unapoficha kitu, unapomkataza kwamba oh, usikifanye kitu kibaya, oh, kondomu usiiguse, ndio wanataka kujua kwa nini nakatazwa, kwa nini naambiwa nisifanye hiki, kwani nikifanya inakuwaje? Ndio tunaona kuna changamoto nyingi sana katika jamii.
Back to the main issue, bila shaka swala la utovu wa nidhamu, na mada hii tumeibua kutokana na utovu wa nidhamu ambao tunashuhudia katika shule zetu mbalimbali.
Ndiyo,
Na vingi vya visa hivi tumeviona, kama sio vyote, bila shaka ni katika shule za wavulana, shule za bweni za wavulana.
ndiyo,
Unaweza ukasema mtoto wa kiume ameweza kuachwa nje katika mjadala huu wa muda mrefu kwelikweli kuhusiana na haki sijui za mtoto msichana, sijui madhila anayopitia mtoto msichana, ukiuko kwa haki za mtoto msichana. Kwa kiasi fulani unahisi kwamba watoto wavulana sasa hivi sasa ndio mazungumzo kama ya mihadarati yanaanza kuanza kuibuliwa na kuzungumziwa.
ndiyo, ndiyo.
Don't you think kwamba mtoto mvulana ameweza kuachwa nje katika masuala mengi?
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ndio, mtoto msichana alikuwa anapewa kipaumbele sana katika jamii hapa nyuma. Ndani ya miaka 5 au miaka 3 iliyopita tumeona ya kwamba mtoto msichana alikuwa anapewa so many opportunities. Hata pale ambapo watoto wa kiume wanaingia universities na B, mtoto msichana alikuwa anaruhusiwa kuingia universities na B minor. Sababu hiyo ilikuwa ni gani? Miaka ya nyuma hapo we were living in a male chauvinistic society. Jamii ambayo ilikuwa inawapa kipaumbele watoto wa kiume. Watoto wa kiume sana ndio walikuwa wanapelekwa shuleni, watoto wa kike wanaachwa nyumbani au wataoleka, something like that. Kulikuwa na hiyo particular notion na hayo mazingira fulani ambayo yakuwa mazuri. Kwa hiyo jamii na stakeholders wakaona ya kwamba lazima tumuinue mtoto wa kike, na kwa kufanya hivyo ndipo umesema safi sana, umesema ya kwamba tumemsahau mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ambaye sasa hivi akiambiwa afanye hiki ana question authority, anataka kujua kwa nini nifanye hicho na nisifanye hiki. Ndio maana sasa hivi unapata ya kwamba shule nyingi ambazo zimeteketea sasa hivi 90% ni shule za bweni za kiume na hata maybe chache tu ndio za kike. Unapata ya kwamba sasa hivi watu wengi ambao wanaacha kwenda shuleni wanaingia kwenye biashara ya bodaboda, wanaingia kwenye biashara ya kuchoma mkaa, wanaingia kwenye biashara nyingi ambazo hazieleweki. Wengine wanafadhalisha ngoja tukaiba kuku tukauze, wanafadhalisha wafanye vitu ambavyo vitawapa hela kwa haraka. Hiyo ni baadhi ya changamoto ambayo main cause unapata kwamba ni umaskini. Umaskini pia unachangia kwa ujumla. Nikirudi pale kwa mtoto wa kiume, ndio mtoto wa kiume amesahaulika. Sasa hivi tunahitaji kuanza campaigns, tunahitaji kuzungumza na watoto wa kiume. We need a boy child empowerment kwa ukubwa sana. Hata tunapozungumzia tunahitaji wadau katika serikali, wadau kutoka sekta mbalimbali waingilie hii issue, kama vile gender empowerment imefanyika, kama vile women representatives wapo sasa hivi. Ningependa kumsihi sana women representative wa Bungoma, kama uko sehemu unanisikiliza, lazima we should do empowerment kwa watoto wa kike na vile vile tuwape kipaumbele watoto wa kiume. Hawa ni watoto wetu, hiki ni kizazi ambacho kinateketea, hiki ni kizazi ambacho kinahitaji empowerment. Kama ni sasa hivi mtoto wa kiume anachoma bweni, tutamtegemea kweli aje awe baba? Tutamtegemea kweli aje asimame kama baba katika familia na atoe mwelekeo unaofaa? Kwa hiyo tusipofanya hivi, tusipochukulia hii matter with the urgency that it deserves, then sisi kama jamii tunaenda kuteketea. Asante sana.
Tumeona kwamba watoto ambao wamehusika na visa hivyo vya kuteketeza mabweni au mijengo shuleni, sasa Wizara ya Elimu inasema kwamba ni kama wamekuwa marked, kwamba hao sasa ni wahalifu, hata si washukiwa tena, kwamba wasiingie katika shule nyingine yoyote, serikali haitawaruhusu.
Ndio, ndio, ndio,
Na vile vile serikali isema kwamba watakapokuwa wanataka kusaidiwa kivyovyote vile, zungumzia mambo ya yaitwaje, certificate of good conduct na kadhalika, bila shaka haya yataweza kutumika dhidi yao.
sawa sawa, ndio.
Do we criminalize These students or how do we handle it? Mwisho wa siku kwamba ndio wameteketeza bweni, wamefanya walichofanya, how do we now take it from there?
Kusema ukweli, hili ni jambo ambalo tunahitaji kuliangalia kwa jicho la pili. Tunahitaji kulitazama kwa jicho la pili. Baadhi ya hizi shule kuna wanafunzi wachache ambao watafanya wengine wote ambao labda wana nidhamu, ambao labda wanafuata sheria, ambao labda wanatamani sasa hivi wangekuwa shuleni, wanatamani sasa hivi huenda ningekuwa shuleni sasa hivi ningekuwa naelekea kumaliza my KCSE or something like that. Lazima tuangalie na tufanye a very strict scrutiny. Lazima tuangalie vizuri, tufanye tathmini nzuri na tu identify hao wachache, labda ni kwa sababu ya uhamasishaji wa wenzao tunaita peer influence, labda wamewahamasisha kufanya mambo kama hayo. Tunahitaji kuwashughulikia. Sisemi ya kwamba tuwahurumie, sisemi ya kwamba tukose kuwapa adhabu. Adhabu inapaswa kutolewa na hao wachache ambao wanafanya mambo kama hayo wanahitaji kupatiwa adhabu, na ni kweli wanafanya makosa. Haya mabweni shule nyingine zimejengwa kutokana na misaada kutoka nje, wamejenga kutokana na misaada kutoka makanisa, wamejenga kutokana na wazazi kuchangishwa hela. School buses zinateketezwa. Ukiangalia kuna shule moja waliharibu hadi gari la principal. Sasa ni makosa ambayo yanafanyika, lakini tunahitaji kutoa adhabu. Adhabu yenyewe isiwe kali sana ya kuponza the rest of their lives, kuharibia CV, lakini ni adhabu ambayo inahitaji kuwa nzuri na inayostahili. Asante.
Tunaelekea kumaliza. Umezungumzia swala la adhabu. Kwa swali hili la mwisho umetaja adhabu takriban mara tano katika swali moja.
Ndi.
What is your description of adhabu? Nakuuliza hivi kwa sababu sasa kuna mapendekezo kwamba viboko virejeshwe shuleni. Unapendekezaje sasa kuhusiana na swala hilo la adhabu?
Unaponiuliza swali kama hilo natabasamu kwa sababu nilipokuwa shuleni, mimi nilisoma shule ya St. Cecilia Girls Misikhu. Nilipokuwa shuleni tulikuwa na adhabu. I say hiyo adhabu sio adhabu mbaya, lakini ilikuwa adhabu ya kukukanya. Na ungewaza kukosa nidhamu, ungewaza kufanya kitu ambacho ni kinyume na sheria, basi ungekumbuka zile adhabu na ungeziacha. Kama Jumatatu tulikuwa tunachapwa fimbo 7, Jumanne 8, Jumatano 9, ukiendelea hivyo. Kwa hiyo ulipokuwa ukifanya kosa Ijumaa unachapwa karibia 12 kama sio 14. Jumamosi yani ndio hata usiseme. Kwa hiyo mimi kama mimi I'm in for that punishment. Ni vizuri hiyo adhabu iwepo, lakini iwe adhabu nzuri, isiwe adhabu ya kumuumiza mtoto, isiwe adhabu ya kumkandamiza mwanafunzi. Huyu ni kijana, ndio tunafanya makosa, ndio tunakosa kuelewa, ndio sometimes samahani, ndio wakati mwingine tunaenda kinyume na sheria, lakini ni adhabu ya aina gani? Ni adhabu ya kumdhalilisha mtoto na kumfanya sasa ngoja nijinyonge, nimechoka? Ni adhabu ya matusi. Unajua adhabu nyingine ya matusi zinaharibu sana, zinakatisha tamaa sana. Tunapaswa kujua ni adhabu ya aina gani inapaswa kutolewa. Kama ni watoto wa kike ni adhabu ya aina gani? Anachapwa kwenye mikono au anachapwa nyuma? Lazima vitu vyote hivyo tuvizingatie. Na pia kama ni kuzungumza na mtoto au mwanafunzi, tujue tunazungumza naye kwa njia gani, ni nia ambayo inamjenga au ni njia ambayo inamdhalilisha. Na pia naomba niongezee pia katika hizi shule, katika these institutions there is a need for counselors to be employed. Tunahitaji kukuwa na washauri nasaha katika hizi shule. Sasa hivi tupo tu kwenye secondary schools, tupo tu secondary schools. Sasa macho yetu yameenda kule, hawa vijana wadogo ambao wapo shule za upili. Shule, what about universities? Na wao pia wakianza kufanya mambo kama hayo, lazima tujue ya kwamba tunapata mshauri nasaha, a good counselor, psychological counselor ama mwingine yoyote ambayo lazima awepo ili ashughulikie maswala. Nimeona katika shule sasa hivi wanakosea, wanachukua chaplains ambao wanapaswa kuwa wakiwahubiria kuhusu mambo ya kanisani, wamewaweka kwenye hiyo post. Baadhi ya shule sasa hivi hapa Western wamefanya kitu kama hicho ambacho mimi ningependa kukosoa. Huyu chaplain amekuwepo tokea mwanzoni, huyu CU leader amekuwepo tokea mwanzoni, lakini alivyokuwepo hakuja kuwa na there's not been a adequate impact na yeye akiwa pale. Kwa hiyo tunahitaji mtu aliyesomea, tunahitaji mwanasosiolojia kama mimi aliyesomea miaka 4 ili akapate kufanya hiyo kazi. Jamani, tupeni kazi.
Tafuta kazi huyu. Hilo ni tangazo la kibiashara.
Asante.
Ukiliona hivi, ukimaliza utumine kitu bwana.
Ndio.
Mimi na Kelvin Kibet tumekupatia fursa ya kutafuta kazi live.
Kuna mapendekezo mengi, tumezungumzia swala la viboko shuleni. Kuna hili pendekezo kuhusiana na shule za bweni, na mjadala umekuwa kwamba visa hivi hatuvioni katika shule za kutwa, shule za kwenda na kurudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Hatujaona wanafunzi wakiteketeza chochote kule shuleni, ama wakisema sasa wamerejea nyumbani, wanataka entertainment, sasa wateketeza nyumba yao pale nyumbani.
Ndio.
Hatujaona visa hivi, tunaviona katika shule za bweni na aghalabu mengi ya majengo ambayo yameweza kuteketezwa ni mabweni yenyewe, na labda kuna are they also communicating, are they telling us kwamba tatizo lao ni pale wanapolala, labda kule kurundikana au mapendi mazingira yale ya kulala pale shuleni? Are they also communicating to us? Maybe they are, maybe they are not. Lakini wasemaje kuhusu pendekezo hili la KUPPET na KNUT kwamba shule za bweni maybe tufuate mkondo wa mataifa mengine ya ulimwengu wa kwanza ambayo hayana kabisa shule za bweni?
Kabla ya kuingia kwenye conclusion kama hiyo, lazima ufanye research. Kabla ya ku come up with such a conclusion ati kwa sababu shule ngapi zimechomwa, 10 au 15, but I've seen that is the trend, wanajaribu sana kuchoma hizi shule. Kabla hatujajua kwamba sasa hiki na hiki kifanyike, lazima tufanye research. Labda changamoto ambayo shule moja inapitia sio changamoto ambayo shule nyingine inapitia. Wengine wamesema kwa sababu hakuna half term, tunataka kwenda nyumbani, turuhusini tuende nyumbani. Kuna principal I think wa shule fulani tu, ningependa nisitaje, aliwaambia basi nendeni nyumbani na baada ya wiki 2 mtarudi, au baada ya siku ngapi mtarudi. Ni kwa sababu walikosa half term. Wengine walisema ya kwamba hatuna entertainment, we want entertainment, wakachoma shule. Hauwezi ukatoa a very big conclusion kama hiyo kwa sababu ya changamoto ambayo imekuza. Kwani siku zingine kabla ya kipindi hiki cha corona, si kumekuwa na shule za bweni? Kaka yangu hapa, si umesoma shule ya bweni na ukafaulu? Kwa hiyo kabla ya kukama with such a conclusion, najua kwamba tunahitaji kufanya research ya kutosha, tunahitaji tushughulikie hizi changamoto na tujue tunaelekea wapi katika jamii. Wacha nikwambie, hata hawa wanafunzi wa day schools wanapitia changamoto nyingi sana, na kwa sababu hawana mabweni, labda siku moja tutaona wakistrike. Kwa hiyo jamii kama jamii ina uozo mkubwa sana. Sisi kama stakeholders, nyinyi kama watu wa media, serikali, NGOs, non-governmental organizations, tunahitaji kuingilia hili swala, tunahitaji kujua changamoto iko wapi, na kutokana na hizo changamoto we find out the root causes, na kutokana na hizo changamoto tunahitaji kukuwa na suluhu kabisa, suluhu la ujumla ambalo litasaidia jamii, litasaidia kizazi hiki cha leo. Asante.
Asante. Shule yangu ya bweni usihitaji hivyo mbio mbio bwana. Shule yangu nahitaji polepole. Usipite hapo tu mbio mbio na utokee hapo. Mtazamaji, Goldine Achudi ni mwana sosiolojia. Bila shaka tumekuwa naye katika kipindi hiki cha West TV Staftahi. Tunahitimisha mazungumzo haya. By the way, kuna mambo mengi tumeacha nje, hatujazungumzia masuala ya jukumu la mama, jukumu la baba. Wakati mwingine tunaona wazazi hata wanalaumiana kwamba huyu ni wako bwana, huyu msichana huyu ni wako, hii mimba ni yako mama.
Ndio.
Alafu mtoto wa kiume naye akipewa X shuleni, sasa mama naye analaumu baba, japo amwambii, lakini anamlaumu huko jikoni ati huyu sasa ni wa baba huyu. Sasa inakuwa kwamba jukumu la mtoto yupi ndio linafaa kufanywa vipi, na vile vile kuna masuala mengi, masuala ya nyanya babu. Enzi zile nyanya na babu walikuwa na jukumu kubwa kweli kweli. Siku hizi sijui kama bado na hilo jukumu ama jukumu hilo lilibadilika.
Ndio.
Mambo mengi, masuala ya mihadarati ni mada ya kivyake hiyo.
Ndio.
Bila shaka the next time I'll be hosting you will be talking about mihadarati because it's a huge discussion kuhusiana na dawa za kulevya.
Hamna shida. Sawa.
Watoto wa kiume wengi wanaathirika na dawa za kulevya. Nikizungumza na baadhi ya walimu walikuwa wananiambia kwamba tangu hao watoto warejee, wengine hata macho yalishageuka rangi. Walienda nyumbani macho yakiwa rangi fulani, sasa umerudi macho yamekuwa rangi nyingine tofauti. Mtoto unamzungumzia anainama chini, lakini anakuangalia sasa kwa ile ango ile. Sasa mwalimu anashtuka, hata anashindwa, huyu mtoto nini kilifanyika bwana? Ni mada ambayo bila shaka tutakuwa tunaijadili. Baadhi ya shule vile vile zina mambo mengi, mambo ya devil worship mengine yako hata katika hizi shule.
Ndio. Ndio.
Zungumzia homosexuality. Najua mzazi mwingine anaanza kuangalia chini. Ni ukweli. Baadhi ya shule hizi mambo ya ushoga na usagaji na kadhalika yapo vile vile katika hizi shule. Labda ni swala ambalo tutalijadili katika vipindi vingi vinginevyo. Nitakupatia nafasi labda hiyo parting shot tukimaliza mazungumzo haya, and of course we'll have more and more of such discussions. Goldine.
Okay, asante sana. Kwanza ni kushukuru kwa kuniita kwa sababu ya hii session. Ni jambo la msingi sana, linatujenga sana kuwa na hili gumzo, kuzungumzia changamoto ambazo zinakumba jamii kwa ujumla, na pia kila mmoja wetu. Najua kwa masuala ambayo tumeyataja hapa, masuala husika limemgusa mtu one way or the other. Lazima kama jamii tuangalie changamoto zinazotukumba, tuangalie matatizo tunayoyapitia na tujue what is the way forward. Unapochoma bweni, jamani, ni suluhu? Lazima ujiulize, wewe mwanafunzi uliopo nyumbani, wewe mzazi ambaye uko pale nyumbani, The kind of parenting ambayo unatoa ni suluhu? Lazima tujue vitu kama hivyo. Serikali kama serikali, serikali za county na pia serikali, the national government, lazima tujue sisi kama stakeholders tunafanya nini, the role of the media, what are we doing in your own capacity to be able to create an impact in the society. Sisi kama wanasosiolojia, hata kama ajira imekuwa ngumu, tunafanya nini? Au what kind of support tunatoa katika jamii ili tuweze kuimarisha jamii yetu na tuokoe hiki kizazi chetu ambacho kinaelekea kufifia. Niseme sana asante sana kwa hii fursa. I'd like to thank West TV na pia niwashukuru sana kwa thank you for hosting me. It's always been a pleasure. Thank you.
Kuna swali moja ambalo nitakuuliza, but you'll answer it on a very light note.
Yes.
Where does someone get the confidence ya kuwa babake? Because I remember even kufanyia hivi baba or even clicking. There's a day nikiwa mdogo I once clicked for my dad. Yale makonde nilipokea ni ushuhuda mpaka leo.
Swali kama hilo naweza
Where does one get the confidence ya kuwa babake?
thank you. In the Moi regime, wakati wa uongozi wa Rais Moi hayati, asante sana. Kipindi hicho ilikuwa ni kosa hata kuwazia kifo cha rais. Kwa sentensi au kwa tamko kama hilo, ni kosa hata kuwazia kufanya hicho kitendo, let alone kuchukua jembe au kuchukua silaha kumchoma au kumuua mzazi wako. Ni kosa kubwa sana. Sijui unatoa wapi guts, sijui kama ni movies that we are watching, but it is totally wrong. It is absurd, it is uncalled for. I lack the correct term to use, lakini ni kosa ambalo hata kama unawazia, we should refrain from such habits. Asante.
Shukrani mtazamaji, asante kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Naitwa Dalmus Sakali. Kelvin Kibete bila shaka yupo upande wa pili, kazi bomba kabisa kuweza kufanikisha kipindi hiki mtazamaji, na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Shukrani mtazamaji, God is ahead, never say die. Kwaheri.